Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitakuwa na mambo machache tu kuhusu sheria. Nimesimama hapa kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ni wanawake 953,000 ambao wako huko na wanatamani kuona nasema nini juu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya leo mimi nitakuwa kwenye mambo mawili au matatu, lakini awali ya yote nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, hasa ile ya kusema na waziri moja kwa moja. Tunashukuru sana wakati akiwa anatatua kero. Lakini pia nimshukuru sana Waziri wa Katiba na Sheria na kumpongeza kwa kazi anayofanya, hasa ile kazi ya Mama Samia Legal Aid ambayo inatufikia hata kwenye mkoa wetu, na watu wetu wanawake wanaendelea kupata haki zao, wanaendelea kusikilizwa kero mbalimbali katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitakuwa na sehemu mbili au tatu. Mimi leo niko kwenye swala la sheria ya mwanamke au binti upande wa ndoa. Sheria ya kwanza, sehemu ya kwanza ni ile ambayo inamtaka mtoto wa kike mwenye miaka 14 ndio yeye anatakiwa kuolewa kwa mujibu wa mzazi. Lakini mtoto wa miaka 18 wa kiume yeye ndo atakuwa amekuwa akifikisha miaka 18. Kama tulivyoona sasa hivi elimu msingi inaanzia awali mpaka kidato cha nne. Mtoto huyu mwenye miaka 14, sheria hii ikiendelea kubaki, kutwa ikikaa silence haieleweki vizuri, mtoto huyu hatapata haki ya kusoma. Lakini mtoto mwenye miaka 14 bado katika uhalisia kwetu ni mtoto mdogo sana. Hapa nawaona wanangu wa darasa la saba sasa hivi wanapata mimba huko nyumbani, leba akiingia mama unaanza kuchanganyikiwa nje, si sahihi. Na tunaomba sana sheria hii isiwe na kigugumizi. Watoto hawa wenye miaka 14 tunaomba waingizwe kwenye miaka 18 kama watoto wa kiume, kwa kuwa hata katiba yetu inakataza ubaguzi kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sheria hii isiwe na kigugumizi, tunaomba sana kama mwakilishi wa wanawake. Jambo la pili, sheria za ndoa yanasemwa mengi na wenye sheria zetu huko na wataalamu mlioziandika sheria hizi. Kiuhalisia sheria hizi zimepitwa na wakati ukilinganisha na mfumo wa mwanamke sasa hivi ulivyo. Mwanamke sasa hivi ndio mchumi kwenye nyumba zetu na familia zetu. Tunashukuru mmetuelimisha sana na somo limeeleweka. Wanawake sasa hivi nyumbani wanamiliki pesa, wanamiliki kila kitu ambacho mwanaume anaweza kumiliki. Sheria bado inamtaka mwanamke huyu, hata hasa pale kwenye mirathi unakuta anaambiwa mwanaume akifariki yeye anapata 1/3, anagawiwa kidogo, lakini haitoshi. Mama huyu huyu akitokea anafariki, anaambiwa baadhi ya sehemu anatolewa kwenye nyumba. Tunapata meseji nyingi kama wawakilishi, na hapa simuongelei mwanamke msomi, mwanamke mwenye lesi wigi, mwanamke mwenye, namuongelea mwanamke wa kijijini mkoa wa Ruvuma kule ambaye hajui sheria. Tunaomba uelewa kwenye hili, sheria inasemaje? Mwanamke huyu anapofiwa, kwa nini nyumba yake anayoishi na mume wake wa ujana iwe ndani ya mirathi? Kwa nini nimekaa na mume wangu ujana wote, leo unaniambia natakiwa nitoke kwa sababu amefariki, ile nyumba igawiwe? Mbaya zaidi, baba alienda sehemu kwa starehe zake, akifika huko kule kuna watoto. Sheria inasema mtoto si haramu, baba ndiyo haramu. Atabidi arudi huku kwa bibi mkubwa huku akachukua mali hizi hizi ambazo alichuma mama huyu na mume wake. Mume aliyemvumilia miaka 40 mpaka 50, anarudi saa 8 usiku, kichwa cha nyumba kinarudi kimeyumba. Mama amevumilia, ameishi vizuri, ametunza watoto, analima, anaenda kulima mikorosho yake, amechangia nyumbani pale kitu. Leo anaambiwa yeye 1/3 tu, lakini watoto wote wenye kichwa cha baba, wenye jina la baba watapata mali ile. Lakini mali ya kule anaambiwa ni zawadi endapo hadi ithibitike. Kwa nini mali ya baba huyu haijathibitika kule, lakini watoto wamethibitika? Kitu gani mlithibitisha wale ni watoto wake, lakini hamkuthibitisha kama zile mali pia ni za mume wetu? Tunaomba zote, kama ni hivyo, sheria iseme mali ya huku na huku zirudi huku, tugawane pamoja, si shida, ila tugawane zote, na tusiwe na kigugumizi kusema eti imekuwaje kwa sababu ile ina majina yake, hamna aliyeona. Hapana, mtuelewesha, tuelewi, tunagombana, tunapigana, wanawake tunakuwa psychiatric, tunatembea tunaongea peke yetu.
Unakuta mama unamsalimia mama shikamoo, anakuambia ona nimeachika, talaka hii hapa. Ameshapoteza akili. Tunaomba sheria, mwanamke ni upendo kwenye jamii. Leo sheria ya ndoa hii inasema, wanasema tumebadilisha na maneno yao, sheria iko wazi. Mnasema sheria iko wazi. Wazi wapi? Mbona watu wetu hawaijui? Tunaomba uelewa iende huko kwenye vijiji. Wanasema sasa hivi kila mtu akiwa mwanaume na mwanamke wanachangiana, wanaleta kitu pamoja. Wewe unaonyesha ulichofanyaje, ulichochuma, na huyu anaonyesha alichochuma, lakini uwe na ushahidi hata miamala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upendo kuna muda wa kuangalia muamala na kutunza. Kwenye muda huo mpo lele lele, miamala hii unaitunzaje? Tumefikia sehemu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyojenga nyumba pale nyumbani, baba, kwanza mila za Kiafrika mwanamke huwa amdimoti mwanaume. Unabeba, unacheza kikoba, unajinunulia mwenye malumalu, unaweka kwenye nyumba. Lakini ukiweka hapo unamwambia na fundi, mume wangu weka vizuri, mume wangu amenituma.
Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo tunaomba sheria hii imepinda. Moja na wind up, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muda mheshimiwa, muda wako umeisha.
Moja. Asante. Nyumba ya mrithi isiwekwe kwenye mirathi. Asante sana.